Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan yaliku bijalali wa kamali. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh qad adda al-amana wa nasaha al-umma wa ballagha risalata rabbih a'zama ma takunu tabligh. Fallahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Swali lililokuwepo hewani linasema hukumu ya kumuombea mtu aliyekuwa Muislamu kafa, sasa tunamuombea dua, lakini alikuwa haswali, hakuwahi kuswali swala tano, lakini alikuwa Muislamu. Swali hili majibu yake kama ifuatavyo: hayawezi yakabeba hukumu iliyo moja, lazima ichambuliwe hukumu yake. Kuto kuswali kwake kutakuwa kuna nafasi mbili. Alipinga kwamba hii swala sio lazima, hii swala sio wajibu ambao Mwenyezi Mungu amelazimisha. Kama itakuwa amepinga hilo, huyu maana yake ameritadi, na sababu iliyopelekea kuritadi kutokuwa Muislamu kule kuifanya swala sio lazima kwake. Akakiri hilo kwa moyo na ulimi kwamba swala sio lazima, huyu akiombewa haifiki dua vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu tayari amekuwa kafiri. Yoyote atakayepinga swala kwa kupinga kwamba sio lazima kwake, ili hali ujumbe umemfikia, huyu moja kwa moja anakuwa kafiri. Kwa hiyo huyu ni sahihi akiombewa, hapokelewi maombi yake na kuwa habaa manthura, anafanana na yule aliyekuwa si Muislamu moja kwa moja tangia awali. Lakini yule ambaye yeye anafahamu wajibu wa swala, anajua wajibu wa swala, ila amekuwa muasi, haswali. Sasa hukumu ya muasi hahukumii kuwa ni kafiri. Muasi anaombewa dua. Muasi wakati akiwa hai analinganiwa aache maasiya, lakini hatima yake kalinganiwa mpaka imefika mahala amekufa, ili hali hajaswali, ili hali alikuwa anaambiwa na anajua swala ni wajibu, ila tu alikuwa anapinga kwa maasiya, kwa maana anamwasi Allah. Huyu ni asi, na asi hukumu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa laka minal amri bishai, laisa laka bishai minal amri an yatuba Allah alayhi au yuadhibahu. Mungu anasema sisi hatuna amri, mamlaka yoyote kwake. Mungu akitaka atamuadhibu kwa sababu amemuasi, na akitaka atamsamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Lakini kwa nini tuone ajabu hili la kusamehewa asiyeswali, lakini hatusemi watu wachukue fursa wasiswali? Swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini tusiwekeane vitisho na kutoana katika Uislamu ikiwa mtu hajaswali ili hali anakiri kwamba swala ni lazima, ila yeye ni muasi, usimuite kafiri, huyu ni muasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa tangazo kwa sauti pana katika Qur'ani, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wale ambaye waliyekuwa wamebobea kwenye maasi, wamekuwa maasi kweli kweli, imefika mahala Mwenyezi Mungu anampa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia waambie enyi waja wangu. Mungu amewaita waja. Mja maana yake ni mtu ameingia kwenye ibada, mtu ambaye amekubali ule ubudia, utumwa, na ndio maana Mungu anamuita ambaye mmekwisha fanya vurugu sana katika kuniasi, basi msikate tamaa kuelekea kuomba msamaha kwangu. Sasa msamaha kuomba ima kwa njia mbili. Umeomba msamaha mwenyewe ukiwa hai, maana yake ulikuwa umemwomba Mungu msamaha ukatubu ukaanza kufanya ibada ya swala, na ima ukatengeneza sababu wakati wa uhai wako, una ndugu zako, una vipenzi vyako, wakaamua umekufa kukuombea mbele ya Allah. Kwani Mungu asikubali? La taknatu min rahmatillah. Mungu anakataza kukata tamaa kwa kusamehewa, kufanyiwa huruma na Mwenyezi Mungu. Haram kwa Muislamu awe mwenyewe anakata tamaa kwamba mimi Mungu hawezi kunisamehe tena.
Haram. Mungu akataza la taknatu, wanahyu tufidu taharima, na makatazo siku zote ukisikia Mungu anakataza usifanye, maana yake ukifanya unapata dhambi. Kwa hiyo haramu hilo jambo kulifanya, haramu kukata tamaa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu ikiwa eti wewe ulikuwa muasi au ndugu yako alikuwa muasi, kwa hiyo hutaki kumwombea, unasema muache kwa sababu alikuwa muasi. Hii itakuwa si Uislamu, kwa sababu Uislamu hauhukumu mwanadamu, haumhukumu kupitia akili ya binadamu mwingine, bali Mwenyezi Mungu ameweka mipaka. Wallahu aalam. Tunasema asiyeswali ahimizwe kuswali, kwa sababu swala ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Ukivunja nguzo moja, maana yake Uislamu wako umebaki na nguzo nne, utakuwa unayumba, una nusu nusu. Lakini isifikie kuambiwa asiyeswali kashakuwa kafiri. Hadithi zilizokuja ambazo zina ithirabi, zina shaka shaka katika usahihi wake, si sahihi kwamba moja kwa moja wanazuoni wamekubaliana kuwa ni sahihi, lakini tufanye ndiyo sahihi. Zimekuja kwa lengo za tarhib wa targhib, kutisha watu wasijisahau, lakini kuwafanya watu wapende kile kitu. Ndo anasema alfarqu bainana wa baina alkafiri swala, tofauti yetu na tofauti ya aliyekuwa kafiri ni swala. Hizi hadithi zimekuja nyingi, lakini lengo lake ni targhib wa tarhib, kutisha mtu asiache kuswali, lakini pia zinamfanya mtu apende lile jambo, kwa hiyo anahimiziwa. Ndio sawa na sisi tukisema asiyeswali jamani tusimfanyie dua, asiyeswali jamani hatutomswalia, hatutomfanyia mambo ya Uislamu, tutaenda kumzika tu. Lakini tuna maana tu tunakusudia yule mtu aweze kuifanya ibada ya swala, kwa sababu ukimhukumu Muislamu ili hali yeye ni Muislamu ametamka shahada ukamwambia kafiri, ile kufuru inakuwa kwake sio mahala stahiki. Uislamu usiwe na jazba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.